Karibu sana hapa Biblia Times. Namshukuru Mungu ni neema na baraka. Karibu sana. Namshukuru Roho Mtakatifu kwa kibali hiki. Naomba leo tuzungumze kuhusiana na moja ya ndoto ambayo naamini watu wengi sana wamewahi kuota. Na hii ndoto watu wengi wameota, lakini kwa sababu wamekosa tafsiri, pengine kwa sababu wamekosa maarifa sahihi kuhusiana na ndoto, wengi wameichukulia kawaida, lakini sio ndoto ambayo unatakiwa kuichukulia kawaida. Moja ya ndoto ambayo watu wengi wanaota ni ndoto ambayo pengine upo katikati ya nyoka wengi sana wamekuzunguka. Nyoka wengi sana wamekuzunguka. Na hao nyoka wengine pengine wamesimamisha vichwa vyao, ni kama wanataka kukugonga na wewe upo katikati. Ukiota ndoto kama hiyo, maana yake hilo ni vamizi. Hilo ni vamizi katika ulimwengu wa roho. Maana yake nyoka anaweza akasymbolize shetani ambaye ni adui. Na kama ni adui, maana yake upo katika mashambulizi. Adui kakuweka katikati, anataka upo kwenye shambulizi wakati huo. Mungu pengine anaweza akawa anakupa signal, anakupa ishara ya kwamba unatakiwa kuwa makini, kuna shambulizi ambalo linakuja hapo baadaye. Kuna wengine wanafikia sehemu hata anataka kugongwa, anashtuka. Maana yake unapewa signal ya kwamba adui yupo katika hatua za mwisho kabisa kuachilia shambulizi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuhakikisha unavaa silaha zako. Kusoma Waefeso 6, soma yote, utagundua kwamba vita vyetu sisi si vya damu na nyama, katika ile Waefeso 6:12, lakini vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho, dhidi ya falme, dhidi ya mamlaka za nguvu za giza, dhidi ya mapepo wabaya. Unatakiwa kujua hilo jambo kwamba upo katika vita, na kwa sababu vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho, maana yake silaha kubwa kabisa ni sala na maombi, ni sala na maombi. Ingia sasa, ingia katika sala na maombi, nenda mbele za Mungu, zungumza naye, sababu ukisoma ile Isaya 43:26 inasema, unikumbushe tujiane, eleza mambo yako, nikupatie haki yako. Kwa hiyo unatakiwa kwenda mbele za Mungu, uhojiane na Bwana kwamba hii ni nini, hii ni nini na napaswa kufanya nini. Lazima umuulize Roho Mtakatifu. Usikalie kukaa YouTube unasikiliza tu YouTube alafu kimaliza unaenda moja kwa moja. No, no, no. Tafsiri ya ndoto haikaliliwi, kumbuka. Lakini pia kama haikaliliwi, kwa sababu gani? Ndoto zinatofautiana mazingira. Amina. Kwa ni vizuri zaidi ukikaa vizuri na Mungu, mahusiano yako yakawa vizuri na hautasumbuka kabisa katika tafsiri za ndoto. Ndoto nyingi utazielewa. Ndoto nyingi, sisemi ndoto zote, lakini ndoto nyingi utazielewa.